Maadili yameporomoka kwenye jamii, familia, mpaka kwenye taifa. Sasa hatuwezi kuwa na watu wazuri kama hatujawafundisha watu makanisani, kwa sababu watu wanaokuwa viongozi tunawatoa wapi? Makanisani. Ndio maana hata ukiona serikalini mtu wanapokuwa wanakula kiapo pale, kama ni Mkristo na Biblia, maana yake Biblia amejifunza maneno ya Mungu ya utakatifu, atakuwa mtakatifu. Na Qur'ani naye anasema nimeheshimu maamuzi ya Mungu kutoka kwenye kitabu hiki, kwa kama nimekuwa mwadilifu kutoka huko, hata huko nitakuwa. Sasa kama hatutawafundisha hao watu mambo hayo, itakuwa ni vibaya. Kwa hiyo ili tuweze kuwa na watu wazuri, lazima jamii ijengwe kutoka kwenye nyanja kuu tatu. Nyanja ya kwanza ni wazazi, wawalee watoto kwa njia ipasayo. Wa pili ni wazazi wa kiroho makanisani, walelewe makanisani vizuri. Lakini tatu, mashuleni wasaidiwe. Wakitoka hapo sasa kwenye hizi nyanja, wanapokuja kuwa viongozi wa serikali, viongozi wa siasa, viongozi wa taasisi za kiraia, hao wote watakuwa wanatoka humo. Kwa hiyo tutakuwa na watu waadilifu, hatuwezi kuwa na watu mafisadi wanaofuja vitu pasipo utaratibu, na nchi itakuwa ya baraka. Ndio maana nimeona hili jambo ni muhimu kulizungumzia, tuwakumbushe hata wale. Biblia yenyewe inasema, tunaona Paulo anamwambia Filemoni ampokee Onesimo, maana alifanya makosa, alikuwa ni mtumwa. Lakini sasa tunasema hatuna watumwa, tunawaajiriwa. Kama mtu una binti wa kazi nyumbani kwako, umemwajiri, wewe ni bosi wake. Kwa hiyo wale nao wawasikilize mabosi wao, kisiwe kizingizio. Mtu anapokuwa amemjua Mungu ndio amekuwa na akili na ufahamu wa kusimama katika nafasi yake sahihi na inayopaswa kusimama nayo. Viongozi wa dini walilo nalo ni kuwaelimisha watu kwenye warsha, makongamano, mikutano tunayokuwa nayo na makanisani. Lakini na sisi wenyewe tuwe ndio watu wa kwanza kuonyesha uadilifu. Maana hata sisi humu makanisani si kuna michango inachangwa, si kuna fedha za taasisi, na sisi tuwe waadilifu wa kwanza kuonyesha kwamba tunachowafunza watu na sisi tunakifanya. Hapo tutakuwa na taifa zuri, maana kazi yetu kubwa ni kufundisha watu na kuwaombea. Unawaombea Mungu awape ufahamu, neno liingie, lifanye kazi. Hiyo ndio kazi yetu kubwa ya kushinda madhabahuni, kuwaombea watu, kufunga na kuomba, kuwaombea watoto wetu, kuombea viongozi wawe waadilifu, kuombea nchi, kuombea taasisi mbalimbali ili waweze kufanya kazi. Ninachosema katika jamii yetu ni kwamba watu wamrudie Mungu. Yaani sababu kubwa inayofanya hayo yatokee ni kwa sababu watu wamemwacha Mungu. Watu wamrudie Mungu. Makanisani, kwenye misikiti, watu waende, wafundishwe na washike yale maneno wanayofundishwa, waishi kwenye maadili mema. Maana maadili, tafasiri ya maadili ni tabia njema. Na tabia njema haiibuki tu, inatengenezwa. Mpaka watu hao wafundishwe, waelimishwe. Kweli tuwe na viongozi wazuri wa baadaye. Tunategemea tuwe na rais mwadilifu, mawaziri, wabunge, madiwani, viongozi wa serikali za mitaa, mpaka wawakilishi wale wa wajumbe, wote wawe wamefundwa na wamepata maadili mema kutoka kwenye ngazi za chini kabisa kuja kwenye ngazi za juu. Hatutegemei kwamba unaweza ukapata mtu mwadilifu wakati hakufunzwa. Kwa wazazi wana kazi ya kufunza, viongozi wa dini wana kazi ya kufunza na walimu. Hivi wewe unategemea nini kama mimi nimevaa nguo inayochora mwili, mimi ndiye kiongozi ninayefundisha, mimi ndiye mwalimu, mimi ndiye mchungaji? Je, mtoto wangu yatafanya? Washirika naoongoza watafanya? Kwa sisi ndio tunatakiwa tuonyeshe njia na taswira nzuri ya maadili mema. Mtu akikuona anatambua kweli huyu kutoka kwenye mwili mpaka rohoni. Maana kinachoakisi kilichoko ndani ni mwili. Sasa kama mwili wangu nilivyovaa unaonyesha niko sawa, basi ninachoambia watu wataelewa.